Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Wanaulizana nini? Ile habari kuu ambayo kwayo wanahitalifiana. La, karibu watakuja jua. Tena la, karibu watakuja jua. Kwani hatukuifanya ardhi kama tandiko na milima kama vigingi, na tukakuumbeni kwa jozi, na tukakufanya kulala kwenu ni mapumziko, na tukaufanya usiku ni nguo, na tukaufanya mchana ni wa kuchumia maisha, na tukajenga juu yenu saba zenye nguvu, na tukaifanya taa yenye mwanga na joto, na tukateremsha maji yanayoanguka kwa kasi kutoka mawinguni, ili tutoe kwayo nafaka na mimea na mabustani yenye miti iliyokamatana. Hakika siku ya uamuzi imewekewa wakati wake, siku litakapopulizwa barugumu, nanyi mtakuja kwa makundi, na mbingu zitafunguliwa ziwe milango, na milima itaondolewa na itakuwa kama saradi. Hakika Jahannam inangojea kwa walioasi, ndiyo makazi yao, wakae humo karne baada ya karne. Hawataonja humo chochote kibaridi wala kinywaji, ila maji ya moto sana na usaha, ndiyo jaza muafaka. Hakika hao hawakuwa wakitaraji kuwa kuna hisabu, na wakikanusha aya zetu kwa nguvu, na kila kitu sisi tumekidhibiti kwa kukiandika. Basi onjeni, nasi hatutakuzidishieni ila adhabu.
Suratu Naba. Sura hii inathibitisha habari ya kufufuliwa na inawahadharisha hao wenye kutilia shaka jambo hilo, na ikasimamisha hoja na dalili juu ya kuwezekana kwake kwa kuyaeleza yanayoonekana ya kudra ya Mwenyezi Mungu, na ikatilia mkazo kuwepo kwake, na ikataja baadhi ya alama zake, kisha ikataja hatima ya wenye kuasi na hatima ya wachamgu, na ikamalizikia kwa kuonya na kukhofisha kwa siku hiyo inayotisha.
Wanaulizana nini hao makafiri? Wanaulizana habari kubwa, habari ya kufufuliwa, ambayo wao wamezama ndani yake, kuhitalifiana baina ya wenye kuikataa na wenye kuitilia shaka. Kuwazuia kuulizana huko, wanaambiwa kuwa watakuja ujua ukweli wa mambo hapo watapoona kufufuliwa kumetokea hasa. Tena kuwazuia watakuja jua itapoteremkia adhabu, kwani wao hawaoni ishara za uweza wetu kwamba sisi tumeifanya ardhi imetandikwa upatikane utulivu juu yake na iwezekane kutembea juu yake, na tukaifanya milima ni vijingi vya ardhi vya kuituliza. Sehemu ya gamba gumu lililo juu ya ardhi linafikiria kiasi ya kilomita 60 unene wake, na inazidi mikunjo, mifimbi inapanda juu kuwa milima na uteremka chini kuwa ni vina vya bahari. Na hiyo hulingana kwa sababu ya uzito unaopatikana kutokana na milima, na kulingana huko hakuharibiki ila kwa kubongonyika, kwani gamba kavu la ardhi linazuiliwa na milima kama vigingi vinavyozuilia hema. Rejea maoni ya wataalamu juu ya aya 7 ya surati Qaf. Na tukakuumbeni kwa jozi wanaume na wanawake, na tukafanya kulala kwenu ni mapumziko ya machofu ya kazi. Kulala usingizi ni kusita nishati ya sehemu ya ubongo yenye kutambua na kuwa macho, yaani gamba la ubongo, au kupunguka nishati yake kwa wingi ukilinganisha na daraja za nishati ya sehemu ya viungo vilivyobaki. Na kwa hivyo kunapunguka nguvu na joto la mwili. Tena mwili hapo wakati wa usingizi hupata kutua na kupumzika baada ya kuhangaika viungo au akili au vyote viwili. Basi kazi za kimwili zote hupunguka isipokuwa kazi za kusaga chakula na kupitisha mkojo katika mafigo na kutoka majasho katika ngozi, kwani yakisita hayo hupatikana madhara juu ya maisha ya mtu. Ama kuvuta pumzi huko nako hupunguka, na huwa ni kwa ndani zaidi, na huwa kwa kifua zaidi kuliko kwa tumbo. Na mpigo wa mishipa hupungua kasi kwa kunavyotokana na moyo, na hudhoofika mkazano wa musulo, yani muscular tension. Na kwa hivyo huwa taabu kupata harakati za kinyume. Na yote haya ni ili Binadamu apate kupumzika wakati wa kulala. Na tumeufanya usiku ni stara kwenu kwa kiza kinachokufunikeni, na tumeufanya mchana ni wakati wa kuhangaika kwenu kutafuta cha kukusaidieni katika maisha yenu. Na tumesimamisha juu yenu mbingu saba zenye nguvu madhubuti. Na sisi tumeliumba jua lenye mwangaza na linalowaka. Makusudio ya asiraji alwahaj, taa yenye mwanga na joto, ni jua. Na hayo kama ilivyothibiti katika sayansi kuwa daraja ya joto la uso wake inafika daraja 6,000. Ama kati yake daraja yake inazidi daraja 30 milioni kwa sababu ya mdidimizo mkubwa unaopatikana juu ya mada zilizoko ndani yake. Na jua linatoa nishati hizi zifuatazo: 9 katika mia ya miale ya ultraviolet rays, 46 katika mia ya miale ya mwangaza, 45 katika mia miale ya joto au infrared rays. Na kwa hivyo hii aya tukufu imeliita kuwa ni taa yenye mwangaza na joto. Na tumeteremsha kutoka mawingu yaliyo karibu kunyesha maji yenye kumiminika kwa nguvu. Mvua ndiyo kitu pekee kinachotoka asili yake maji matamu katika ardhi. Na asili ya mvua ni kukusanyika vijisehemu vya maji yanayopanda kutoka baharini na maziwa na mito, yakakusanyika kama mawingu na yakageuka chembe za mvua au vipande vya barafu, na hatimaye yakaanguka kwa sura ya mvua au theluji. Ili tutowe kwa maji haya nafaka na mimea kuwa ni chakula kwa ajili ya watu na wanyama, na mabustani yenye miti iliyofungamana na matawi yake yameingiliana. Hakika siku ya uamuzi baina ya viumbe imewekewa miadi iliyokwisha kadiriwa kwa ajili ya kufufuliwa. Siku litakapopulizwa baragumu na kufufuliwa watu, mtakuja kwenye mkutano makundi kwa makundi, na mbingu zitapasuliwa kila upande hata zitakuwa ni milango milango, na milima itaondolewa baada ya kung'olewa mwala mwake na kuvurugwa, ikawa unaiona kama sura ya milima, na hali hiyo ni kifusi tu kilichorindikwa, kama uonavyo mang'ati sarabi, unaona kama sura ya maji, nayo si maji. Hakika jehanamu imekuwa kama ni kitu kinachongojea, walinzi wake wanaongojea watu watakaokuja kuingia. Yawe ni marejeo na mafikio kwa wenye kupindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu. Watakaa humo dahari baada ya dahari, hawataonja humo hata chembe ya upepo wa kuburudisha joto lake, wala kinywaji cha kupoza kiu chao. Lakini watakunywa maji yaliyopita ukomo kwa moto wake na usaha unaomiminika kutokana na ngozi za watu wa motoni. Malipo ya kuwafikiana na vitendo vyao viovu, kwani hao hawakutaraji kuwa itakuwapo kuhesabiwa hata watende ya kuwaokoa humo. Wakazikadhibisha ishara za Mwenyezi Mungu zenye kuthibitisha kufufuliwa kwa mkadhibisho mkali, na kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Basi onjeni, wala hampati kwetu ila kuzidishiwa adhabu tu.
Hakika wacha Mungu wanastahiki kufuzu mabustani na mizabibu na wake waliolingana nao na bilauri zilizojaa. Hawatasikia humo upuuzi wala uongo. Malipo kutoka kwa Mola wako mlezi, kipawa cha kutosha. Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilio baina yao, Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Hawamiliki usemi mbele yake. Siku watakaposimama roho na malaika kwa safu, hawatasema ila mwingi wa rehma aliyemruhusu, na atasema iliyo sawa tu. Hiyo ndiyo siku ya haki. Basi anayetaka na ashike njia arejee kwa Mola wake mlezi. Hakika tumekuhadharisheni adhabu iliyo karibu kufika, siku ambayo mtu atakapoona yaliyotangulizwa na mikono yake, na kafiri atasema, laiti ningelikuwa udongo.
Hakika wenye kumcha Mola wao mlezi watapata kuokoka na adhabu, na wataipata pepo na mabustani yenye matunda na mizabibu mizuri, na wanawali walio watipwatipwa wa hilimu yao, Na bilauri safi zilizojaa pomoni. Hawasikii humo peponi upuuzi wala uongo. Ni malipo kutokana na Mola wako mlezi kwa fadhila yake na ihsani ya kutosha. Mola mlezi wa mbinguni na duniani na vilio baina yao, ambaye rehema yake imeenea juu ya kila kitu. Hapana yeyote mwenye madaraka ya kusema mbele yake. Siku atakaposimama Jibrili na malaika walioteuliwa nao wamenyenyekea, hasemi mmoja wao ila akipewa idhini na Ar-Rahman mwingi wa rehema kuwa aseme, naye atasema lilo sawa tu. Hiyo ndiyo siku isiyo na shaka. Basi atakaye na ashike njia ya kwenda kwa Mola wake mlezi, arejee kwa imani na amali njema. Hakika sisi tumekuhadharisheni na adhabu itakayotokea karibu, siku atakapoangalia mtu vitendo vyake vilivyotangulizwa na mikono yake, na atakaposema kafiri kwa kutamani kuokoka, laiti ningelibakia udongo baada ya kufa nisifufuliwe wala nisihesabiwe.